Yes, boys and girls, mothers and fathers, brothers and sisters, this is the SiSi Films. My name is Benjeku, Master Public Informer, half man, half amazing. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanangu ambao wanafanya tasnia ya movie. Hapa nipo na washikaji ambao wapo katika kampuni ya SiSi Film, nazungumzia ni ma-actors. E bwana, mambo vipi?
Kama kawaida bro.
E bwana, katika tamthilia ya Kiapo ambayo inatoka chini ya uongozi wa SiSi Films, wewe umecheza kama nani?
Da, mimi nimecheza kijana fulani hivi mstaarabu, pole, mwenye hekima, mwenye adabu zote.
Je, ni kweli upo hivi?
Hilo sasa la kuzungumzia.
Okay, unaambiaje sasa hivi mashabiki wanaokutazama hivi sasa ambao wanakufuatilia kama mtu wao ambao ni celebrity kwa kila kitu, yani maanisha kwamba kila kitu unachokifanya unawafunza kwa sababu msanii ni kioo cha jamii.
Mimi cha kuambia wasikose kutufuatilia, kutusapoti sisi vijana, kutuangalia ili mradi tufike.
Angalia hapa. Yes.
Sio, unanielewa? Sisi tuna kazi nyingi babu, tuna kazi nyingi za kufanya. Yaani wasikose kuja kutazama SiSi Films.
Okay, sawa, kwenye platform zako zote wanakupate kwa jina gani?
Kush Actor.
Kush Actor, anaitwa Kush Actor. E bwana, upande wangu wa kulia kuna Brother Man naye hapa. Mambo vipi?
Fulu mwanangu vipi?
E bwana, sasa hivi watu wanakuangalia live. Kwanza kwenye tamthilia ya Kiapo umecheza kama nani?
Kwenye tamthilia ya Kiapo nimecheza kama jamaa fulani hivi anapenda totos.
Ah, mtu fulani anapenda Turtles.
Ya totos.
Okay, sawa. Kuna watu wanakuangalia hivi sasa kama mafans wako ambao wanafuatilia katika kila hatua, unawaambiaje hivi sasa ambao wanakuangalia?
Naambia sikose kufuatilia hii movie, hii filamu. Unaona? Alafu na kufunga mwaka tuna kitu kizuri kinakuja.
Wanna be attention boys and girls, mothers and fathers, brothers and sisters. Okay. Nashukuru sana ndugu zangu. Okay. Yes madam. Nipo na madam mkubwa. Nimemwona kwenye kazi nyingi sana. Kikawaida anafanya vitu ambavyo ni vikubwa. Ni watu ambao wametengeneza fan base yao kupitia katika kazi yake. E bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwa jina la usanii wanakuita nani na pia majina yako matatu wenyewe kabisa?
Kwa majina naitwa Mariamu Abdalla.
Yeah.
Kwa jina la usanii wananiita Angel.
Okay, ni miongoni mwa crew ya SiSi Films. Pia kwenye tamthilia ya Kiapo umecheza kama nani?
Tamthilia Kiapo nimecheza kama dada na wadogo zake wawili.
Ah, wewe ndio yule dada ambaye kaka yako alikuwa anafanya mambo fulani vya ujanja ujanja.
Yeah, akifanya mambo ya ujanja ujanja, si unajua mimi nakataa kusema kakangu hawezi kufanya mambo kama hayo.
Ah, okay, sawa. Kuna sini gani ambayo ilikuwa ngumu sana kwako katika tamthilia ya Kiapo?
Ah, sini ilokuwa ngumu bwana, ambaye ndo ninaambiwa hapa kaka yako huko hatumuelewi, anatoka vile ameshachanganikiwa kapagawa.
Ilikuwaje?
Ah, kwa kweli ile sini naipenda.
Okay.
Lakini ilikopo ngumu kidogo, maana kumkimbiza mtu.
Okay, sawa. Wapenzi wanaokufuatilia hivi sasa ambao wapo live na wanakufuatilia, umetengeneza fan base kubwa ya watu kuwa kama dhamana ya elimu kwako. Tunajua msanii ni kioo cha jamii. Unaambiaje?
Mimi naambia tu wasikose kutufuatilia, tufuatilie, na kingine kikubwa tunawapenda na kazi nyingine inakuja.
Thank you very much. Thank you very much sana. Sawa. Hao wote ni miongoni mwa wasanii wa SiSi Film. Tupo na mwingine, Madam Joe. Okay, boys and girls, mothers and fathers, brothers and sisters. Tupo na madam hapa. Madam, mambo vipi?
Poa.
Okay, ni miongoni mwa wasanii ambao wanatengeneza jambo kubwa sana kwenye kampuni ya SiSi Films. Wewe unaitwa nani na majina yako matatu na jina la usanii?
Jina langu naitwa Rahma Shomari.
Yeah.
Jina la usanii naitwa Shakila Kisungula.
Shakila Kisungula, katika tamthilia mpya ya SiSi Film unaitwa Kiapo, umecheza kama nani?
Mimi nimecheza mdada mmoja ambaye no tongozwa tongozwa ovyo na.
Na niliona ni dada fulani kama umeathirika. Hivi unaambiaje hivi sasa kwamba kuna madada wanaokaa mtaani lili kabisa wameathirika na wamepoteza matumaini ya maisha?
Mimi ninachowaambia jamani tu kujilinda afya zao, wasiwe kama mimi.
Anaitwa Shakila Kisungula. Boys and girls, mothers and fathers, asante sana. Brother Joe. Yes, boys and girls, mothers and fathers, brothers and sisters, that's my name, Benjeku, Master Public Informer, half man, half amazing. Nita Sumu, I could say this is the SiSi Film. Naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha ma gentlemen ambao tunao hapa. Brother, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
E bwana, nakuona sana kwenye crew ya SiSi Film. Wewe unaitwa nani na jina la usanii unatumika kama nani?
Kwa majina naitwa Sylvester Ignace Kayombo, ila jina la usanii naitwa Silva.
Yes. Nimeiona tamthilia mpya ya SiSi Film ambayo inaitwa Kiapo. Wewe umecheza kama nani?
Kwenye tamthilia ya Kiapo nimecheza kama kijana fulani ambao kidogo ni mstaarabu, mwenye hekima, ya mshauri.
Mwenye hekima na busara. Okay, sawa. Kuna watu hivi sasa wanakuangalia ambao hizi kazi tunazozifanya wao ndo wanapokea. Unawaambiaje hivi sasa?
Kikubwa Tunasema watazamaji ndo mabosi wetu.
Yes.
Hakuna mtu ambaye anafanya kitu perfect always.
Yes.
Kwa hiyo tunaomba ushauri wenu, tunapofanya vizuri tupongeze, tunapokosea mtukosoe, ili tuende tuweze kujenga kitu kizuri.
Big up sana. Bwana, upande wangu wa kulia kuna Blaza Meni. Huyu nimemuona amecheza kama mganga. Blaza, mambo vipi?
Poa bro, vipi?
Fresh. Bwana, kwanza nataka tuzungumze kitu kimoja. Wewe ni katika maisha yako asilia ni mganga au?
Mimi nishapitia kazi za uganga zamani.
Lil.
Nishapitia uganga, nilikuwa namsaidia babangu mkubwa kubeba mifuko.
Katika sini ya tamthilia ya Kiapo, ni sini gani ambayo ilikupa ugumu sana?
Kuingia ndani pale kuwa kama mchawi kucheza pale ndio Yeah.
Ilikuwa kipengele sana. Majina yako matatu na jina lako la usanii, watu wanaotaka hivi sasa kukuangalia katika platform zako wakupate kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Osman Bigiri Mbaga, jina la usanii naitwa Bwanga, aka mkulima kwanza kulima shamba la miela huko nchini Tanzania Lugurua Hekcho.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah, ukitaka kunipata katika akaunti yangu ya TikTok andika Bwanga, Facebook Bwanga, Instagram Bwanga na nini vile.
Yeah. Yes. Thank you, thank you sana. Lakini brother, kwa upande wako ukitaka kuangalia katika mitandao yako ya kijamii wakupate kwa jina gani?
Ukifuatia mtandao wa TikTok najiita kama Mkatoliki, ukiingia kwenye YouTube najiita Silver hivyo hivyo, na pia ukiingia Facebook naitwa Silver Boy.
Yeah. Yes. Yes. Okay, thank you. Boys and girls, mother and father, brother and sister, that's my name Benje Kumasa. Lakini naomba kuna wageni wengine hapa tunao. Karibuni, karibuni sana. Yes. Yes, kaa upande huu, brother kaa upande yes. Mambo vipi madam?
Poa.
Kwa majina matatu na jina lako la usanii wa kutambua hivi sasa na kuangalia.
Naitwa Teddy Rifat Junior, jina la kisanii pia ninaitwa Teddy.
Teddy. Ni miongoni mwa wasanii ambao tumeona kwenye kazi nyingi sana. Tulikuona kwenye tamthilia Bibi Nyao, tumeona pia kwenye tamthilia mpya ya SiSi Film inakwenda kwa jina la Kiapo. Umecheza kama nani?
Yaani mimi mule nimecheza kama mke wa mlevi, ninayeteseka, navumilia ndoa yangu.
Ni sini gani iliyokupa tabu sana kwenye tamthilia ya Kiapo?
Si ni ile ambayo nimepokea pesa za watu, alafu mume kaja kaiba akaenda kunywea pombe.
Imagine katika maisha ya kawaida inakuwaje?
Haielezeki.
Anaitwa Teddy, ni mwanadada ambaye anafanya kazi nyingi sana na pia ni mwanadada ambaye anashika maudhui ya watu. Kwa wewe unayemtaka kumwangalia katika platform zake zote, atakupata kwa jina gani?
Akiingia Instagram atanipata kwa jina la Miss Cutie, akija TikTok Miss Cutie, Facebook Miss Cutie, kote Miss Cutie.
Okay, boys and girls, mothers and fathers, brothers and sisters, Miss Cutie katika kila platform, Facebook, Instagram na TikTok. Brother somebody, Benny, miongoni mwa watu kama hujui mpenzi mtazamaji, huyu ni mtu ambaye kwenye music anafanya vizuri sana. Leo tunataka kumuuliza, hivi unaweza kuunganisha muziki na maigizo kwa wakati mmoja? Brother, mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Shwari. Majina yako matatu na jina lako la usanii?
Naitwa Oscar Allen Filipo, au kwenye tamthilia ya Kiapo nimecheza kama Ben, kiongozi wa piga mitungo hapa.
Yes. Yeah. Ben. Okay. Sasa brother, nataka tuhusishe kitu kimoja. Watu wengi sana wanakuwa ni difficult pale kutengeneza vitu viwili kwa wakati mmoja. Yaani inamaanisha ukiwa na kipaji cha kuigiza, ukiwa na kipaji moja kwa moja cha kuimba. Hii utofauti unakuwa ni vipi?
Kuimba sio kazi kubwa na wala kuigiza sio kazi kubwa.
Yeah.
Ila tu inatakiwa unatenga time ya kuigiza na kuimba pia.
Ni kitu gani unachokipenda kati ya kuimba na kuigiza?
Kote kote.
Kote kote. Okay. Katika platform zako zote unaohitaji sasa hivi kukuangalia mafans wako, maana umetengeneza mafans wengi sana mtaani. Kuna watu wanaishi katika maisha waliocheza kama kwenye Kiapo, wanakupata vipi?
Inategemea unanifuata kwenye engo gani. Kwenye muziki inapatikana ATM au kwenye tamthilia inapatikana kama Ben.
Oh yeah. Yes. Oh yeah.
Yeah.
Kabla ya kuondoka, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanawafuatilieni sana, naomba tupe kangoma kamoja kidogo ili anayetuangalia hivi sasa apate vibe.
Au sio?
Yes.
Nitamwomba Mungu aiumbe upya kila kona ya dunia hii baby imejaa wabaya. Nitamwomba Mungu tu aijaze vitu ya thamani.
Bwana, boys and girls, mothers and fathers, brothers and sisters, hivi ni vipaji kutoka SiSi Films. In short, tunazungumza na lugha moja.
Oh yeah.
Asanteni sana.